Kisa kinachotuonyesha utofauti wa mwenye kuipata Ramadhani na yule ambaye hakuipata Ramadhani. Anatusimulia sahaba mtukufu Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Kisa ni sahihi, amekipokea Imamu Ibn Majah, ama hii hadithi amepokea Imamu Ibn Majah na Imamu Ahmad, na ameisahihisha al-Imamu al-Albani. Sahaba mtukufu Talha anasema kulikuwa na vijana wawili waliokuwa ni marafiki, waliokwenda kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakasilimu kwa pamoja. Walisilimu kwa pamoja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam wakasilimu, wakaanza kuwa na hirs, wakawa ni wenye kujitahidi katika kutenda mambo ya kheri. Wakisikia huku kuna hili wanakwenda, huku kuna hili wanakwenda. Lakini mmoja katika wale wawili akawa ni akthar ijtihadan min al-akhar, anajitahidi zaidi kuliko huyu mwenzake. Kama ilivyokuwa ni kawaida, watu wanaposhindana wawili, mmoja hushindwa. Sasa huyu mmoja alikuwa na hirsi sana. Ikatokea kuna vita baina ya kufari na Waislamu. Akaenda huyu mmoja akafanikiwa kuingia katika kikosi cha Waislamu, akaipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa ni mwenye kuuawa kwa kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule aliyekuwa anajitahidi katika kutenda yaliyokuwa ya kheri, alipokwenda katika vita akafa. Na sote tunajua malipo ya mwenye kuuawa kwa kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna shaka ni katika viumbe watakaopata nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna shaka katika hili. Sasa huyu alikuwa ni katika wale shuhada, mashahidi aliyekufa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuipigania. Watukufu wa Islam, baada ya kufa kijana huyu akazikwa na shughuli nyingine zikawa zinaendelea. Baada ya mwaka mmoja kukamilika, baada ya mwaka mmoja kupinduka, huyu rafiki yake wa pili naye akafariki kwa maradhi tu ya kawaida, akafariki kwa siku yake kufika. Talha alikuja akalala. Alipolala akaota yuko katika eneo ambalo mbele yake kuna jumba kubwa la kifahari lisiloelezeka uzuri wake. Jumba kubwa la kifahari ambalo halielezeki. Fiha ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala wama khatara ala qalbi albashar. Jumba lililokuwa lina ndani yake mambo ambayo jicho halijawahi kupata kuona jicho la mtu yoyote. Hata akili ya mtu yoyote haijapata kufikiria yaliyomo ndani ya nyumba hiyo. Masikio ya mtu yoyote hayajapata kusikia yaliyomo katika jumba hilo. Ni jumba la kifahari kubwa kwelikweli. Talha akajiona amesimama nje ya jumba hilo akiwa na wale marafiki wawili waliokuwa wanaishi pamoja duniani, waliosilimu kwa pamoja, na mmoja akafa akiwa shahidi na mmoja akafa baada ya mwaka mmoja, yuko nao. Ghafla katika jumba lile akatoka mtu katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alipotoka akaja kwa huyu ambaye alikufa wa pili. Alikufa wa pili, yule ambaye alikufa baada ya mwenzake kufa vitani kwa mwaka mzima. Akaja akamchukua akamuingiza katika jumba lile la kifahari. Kisha baada ya muda akaja tena akamchukua huyu aliyekufa wa kwanza katika vita, yule aliyekufa katika vita, akaja akamchukua akamuingiza katika lile jumba. Talha akajua hii ni zamu yangu. Akatoka yule jamaa kwa mara nyingine, akaja akamwambia Talha, bado muda wako haujafika. Wewe bado muda wako haujafika. Irji fa innaka lam ya'ni laka ba'd, rudi kwani wewe bado muda wako haujafika. Da, Talha baada ya kufika hapa akashtuka. Baada ya kuambiwa muda wako haujafika akashtuka. Alikuwa usingizini huyu, akashtuka, kaona ndoto gani hii? Alipokwenda asubuhi akaanza kuwasimulia masahaba, jamani, mimi nimeota niko na mtu fulani na mtu fulani, Na sote tunajua yule alikufa katika vita, na sisi tunajua fadhila za mtu kufa katika vita. Lakini kinachonishangaza, yule ameingia mwanzo katika jumba la kifahari, yuyu ambaye alichelewa kufa kuliko yule aliyekufa katika vita. Inakuwaje? Na huyu alikufa tu katika hali ya kawaida. Yeye kamsimulia na yule akamsimulia, yule akamsimulia, kila mtu akawa anashangaa kuhusiana na kisa hichi. Wakaona tunaye wa kututatulia hili, ni kiumbe bora kuliko viumbe vyote vya Allah, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakamfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakamweleza Mtume, hebu tuambie kuna nini hapa, mbona tunaona hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, min ayi dhalika taajabun, masahaba zangu nanyi mkoje, mnashangaa na nini sasa nyinyi? Nyinyi mwashangaa na lipi? Lipi la kuwashangaza katika hilo? Masahaba akasema huyu alikufa katika vita. Huyu alikufa kwanza, alikufa katika vita, na alikuwa wote wanajitahidi katika kheri na akafa katika vita. Huyu mwenzake alikuwa hajitahidi sana kuliko yule wa mwanzo aliyekufa katika vita, na alikufa yeye hakufa katika kifo kama cha mwenzake, halafu yeye ndo kamtangulia mwenzake kuingia katika janna. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, alaysa kad makatha hadha ba'da sanati, alaysa hadha kad makatha ba'dahu ba'da sanati, huyu aliyewahi kuingia peponi mliyemuona yeye, kwani hakuishi baada ya yule aliyeuawa katika vita? Hakuishi mwaka mzima hapa duniani? Akasema aliishi mwaka mzima. Akasema bala, aliishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa adraka ramadhana, na aliipata Ramadhani. Wajua huyu hakuipata Ramadhani, kwani huyu aliipata Ramadhani, wasalla, na akaswali swala mbalimbali za usiku na nini, akaswali kadha wa kadha min sajdatin fi sana, katika mwaka ule ambao yeye alikuwa bado hajakufa aliipata Ramadhani na akaswali, akasimama usiku, akafanya ibada mbalimbali. Hakupata kwani hayo? Wakasema maswahaba, ndio, yeye aliipata mwaka mzima akafanya hivyo na Ramadhani ilimkuta. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sasa mnashangaa nini nyie? Faqala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, fabainahuma, basi kati ya watu hawa wawili, abad ma baina as-samai wal ardh, wameachana mbali kama ilivyoachana mbingu na ardhi. Wako mbali, huwezi kuwalinganisha huyu na huyu, wako mbali kwa sababu huyu aliipata Ramadhani, aliipata Ramadhani na akaswali, akasimama usiku. Mtukufu Islam hawezi kufanana anayeipata Ramadhani akaitumia vizuri na yule ambaye pengine alikufa jana na juzi. Wenzetu waliokufa sasa hivi wanatamani ya laiti hii fursa wangeipata. Mimi na wewe tutakapoipata fursa hii tusiichezee, tusiichezee hata kidogo, ili tuweze kuwatangulia na kuweza kupata nafasi iliyokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi haina shaka kabisa na kisa kimethibiti, amekipokea Imamu Ibn Majah na Imamu Ahmad, na kisa amekisahihisha al-Imamu Al-Albani rahimahumullahu ta'ala.